Hakika utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya serikali haiwezi kufanywa kama hakuna ushirikiano na sekta binafsi, na CRDB wametuonyesha hivyo. Walikuja miezi kadhaa nyuma ofisini kwangu wakitaka niwasaidie kushirikiana nao kuja kuzindua huduma yao ya utoaji wa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini nilipotazama ile schedule kwa maana ya rate of interest nikaona iko juu sana. Na mimi bahati nzuri nilikuwa mmoja kati ya bankers waandamizi miaka ya nyuma, niliwahi kufanya benki kidogo. Kwa hiyo ni watu tunafahamiana kwenye field. Kwa hiyo ukitaka kunichenga kidogo hivi inakuwa ngumu kwa sababu zile mbinu za medani na mimi nazijua. Kwa hiyo nikaambia kwa wafanyabiashara wadogo wa Tanga kwa riba 24% tutakuwa tunaweka kwenye mtihani. Kwa hiyo nendeni mkakae chini na wenzenu mkaishushe ili tuweze kuelewana na wafanyabiashara wangu waweze kukopa. Kwa hiyo wakaenda wakakaa wakakubaliana na viongozi wao, na sasa imeshuka mpaka 15%. Na ndio hiyo sasa inayosema kwamba ukikopa milioni 1 baada ya mwaka moja, kwa maana ya riba mwaka moja, utalipa milioni 1,070,000 tu. Lakini jambo la pili nikawaambia wafanyabiashara hawa wengi huwa mnawaomba dhamana ya majumba, hati za magari, mashamba. Nikamwambia wengi wafanyabiashara wadogo hawana. Kwa hiyo dhamana hiyo ni kile kizimba chake chenyewe. Hapo vipi hapo?
Hapo sawa.
Tanga oye!
Oye.
Wafanyabiashara wadogo oye!
Oye.
Lakini nikachomekea na la maafisa wasafirishaji kwenye mabano bodaboda. Amesema hapa mkuu wa wilaya yeye kwake kuna maafisa wasafirishaji, hakuna bodaboda. Kwa hiyo nikasema hii vipi? Nikamwambia hao bana, mimi naomba sana kwanza hiyo interest yao iwe humu humu nayo kwenye 15 15. Wakasema sadakta imepita. Nyingine nikamwambia hawana dhamana. Kwa hiyo dhamana nini? Ile kadi yenyewe ya pikipiki aliyopewa. Hapo vipi hapo?
Hapo sawa.
Kwa sababu najua mna watu mnakwenda kwa matajiri mitaani, anakupa pikipiki, alafu anakwambia baada ya muda atakuchaji, alafu baadaye pikipiki inakuwa ya kwako. Lakini gharama ambayo utakuwa umelipa ni kubwa mno. Unakuwa umenyong'onyea, umekuwa mnyonge baada ya kulipa mkopo wenyewe. Kweli sio kweli?
Kweli. Kweli. Kweli.
Na mimi ndugu zangu kama ex-banker, mtu niliyosomea banking, nitakuwa nimekosea sana kama nayajua mambo haya na situmie elimu yangu kwa ajili ya faida ya umma. Chama cha Mapinduzi ambacho kimezaliwa kutokana na TANU, kwenye moja kati ya ahadi za mwanatano inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu wote na nitaitumia elimu niliyoipata kwa faida ya wote. Hapo vipi hapo?
Sawa.
Kwa hiyo sasa elimu yangu itakuwa ni bure kama nimesomeshwa na fedha za Watanzania hizi, alafu nisitumie elimu hiyo kusaidia kufanya majadiliano yenye tija kwa ajili ya watu wetu. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo mmepata ya kwenu hiyo. Collateral au security itakuwa ni kizimba chako, na akutambue huyu kiongozi wenu wa soko, na interest yenu ndio hiyo 15%. Hivyo hivyo bodaboda mtatakiwa tu kulipa down payment, malipo ya awali. Unajua asilimia ngapi? 20% tu, 20%. Hapo vipi hapo?
Hapo sawa.
Kwa hiyo mko vizuri.
Sana.
Na mimi nimesema kwa kadri Mwenyezi Mungu atakaponijalia kuwepo hapa Tanga, Tanga itanawiri. Hii inaitwa Tanga Munawwar, si ndio eh? Na itanawiri mpaka yaumuddin, mpaka kiyama kitakaposimama. Tunakupongeza dada Fatima kwa kushinda, lakini pia nichukue fursa hii kuwahamasisha na wengine kutumia Tembo kadi zao. Ndugu zangu, dunia sasa imehamia kidijitali. Masuala ya kubebeshana na kesh, fedha taslimu mara kwa mara hayana tija. Kwanza unaweza ukanyang'anywa, zinaweza zikapotea, lakini pia hata maisha yako yenyewe unaweka hatarini. Lakini pia ugonjwa wa Uviko 19 umetufundisha namna gani ya uchumi wa kutumia kadi.
na miamala mingine bila ya kuonana ana kwa ana. Kwa hiyo uwepo wa Tembo Card ni jambo zuri na niwapongeze CRDB kwa ubunifu huo, na tuendelee. Kwa wale watakaobahatika kupata mikopo hii, naomba mkaitumie kwa madhumuni yaliyokusudiwa ili muweze kufanya marejesho kwa wakati, na tuendelee kutunza uaminifu ambao wenzetu wa CRDB wametupa. Sasa Mheshimiwa Kaji, yeye ni mtani wenu huyu. Mimi sio mtani wenu, mimi ndugu yenu, kwa hiyo nawaambia ukweli. Haswa kina baba. Usije ukapewa tena fedha ndio unataka kwenda kuongeza jiko. Watu wa pwani tunajuana wenyewe. Tanga wewe. Ya kweli, lakini yanachoma choma, lakini ndio haki ilivyo. Fedha ikatumike kwa madhumuni yaliyokusudiwa, sio tena masuna wa thulatha wa rubaa. Pesa ikatumike kwa matumizi yaliyokusudiwa. Kama ulikuwa unataka kuongeza mathna wa thulatha, ungeongeza kipindi hicho kabla ya kuchukua mkopo wa CRDB. Na mimi nimekaa kwenye banking industry kwa zaidi ya miaka 15, nataka nitoe ushuhuda. Wanawake huwa wanafanya vizuri kwenye kulipa kuliko wanaume. Wanawake oye! Na Mwenyezi Mungu amewajalia wao by nature ni good financial managers. Wanajua kumanage. Kwa hiyo nitoe rai kwa wenzangu, wanaume wenzangu, mkipata hizo pesa rudi nyumbani, kaa meza moja na mama Kaundime, mpange mipango pamoja. Wacha kufanya mambo peke yako peke yako, utakwama. Tanga oye! Najua kina baba inachoma choma, lakini ndio ukweli huo. Kwa sababu mama itakuwa inamuuma, pesa ikienda ikatumika vibaya, vitoto vyake vitapata tabu, na wewe pia utapata tabu na atakosa mume ambaye ametulia. Maana huku utakuwa unakaa unafikiria mikopo, huku huwezi kutimiza mahitaji mengine nyumbani, nyumba inavurugika. Kwa hiyo ni muhimu sana tushikamane kama familia na tujenge familia zetu zilizokuwa imara. Kwa hiyo kwa kutumia ile akili ya wanawake ya financial management, ni wasihi sana kina baba wenzangu, tukae chini. Ukishapata mzigo ile CRDB, kaa chini, tengenezeni budget yenu, jueni mnawekeza wapi na mtafanya vipi marejesho. Ukienda peke yako peke yako utakwama, na ndio hapo utaanza kufikiria hayo mambo ya mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa namna ya kipekee naomba kuipongeza benki ya CRDB kwa ushirikiano mnaotupa serikalini hasa hapa Tanga, na tunaahidi kwamba tutaendelea kuwa na mahusiano mazuri, na milango yangu kama mkuu wa mkoa iko wazi masaa 24 kwa ajili ya ushirikiano huo. Ndugu zangu, uchumi ndio huu tumeletewa. Mimi kazi yangu ni kuacha alama ili kuondoa lawama. Kazi yangu ni kuacha ili kuondoa lawama. Wasije akasema kapita Mswahili mwenzetu hapa hajatufaa kwa lolote, mtakuwa hamjanitendea haki. Mambo ndio haya sasa. Uchumi unao lakini unaukalia wewe mwenyewe. Tanga wewe.